Kuna baadhi ya vitu vinafanyika kwa dharura. Mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja alijiliwa na sahaba wake, amesikia kwamba amekwenda kuposa kwa watu wa Madina, Maansar. Akamuuliza sahaba wake, je, anadharta ilaiha, umekwenda kumwangalia huyo mwanamke? Umekwenda kumwangalia huyo mwanamke? Yule akamwambia hapana. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, nenda ukamwangalia huyo mwanamke, hakika katika macho ya wanawake wa Kiansar kuna vitu fulani kwenye macho yao. Tuelewana Kiswahili? Lakini hapa yule unayetaka kumuoa, wakati umepeleka posa, sheria inakuruhusu uangalie uso wake. Kwa nini unaangalia uso? Uso ndio uzuri wake, shekhe. Mwanamke uzuri wake utaujua kupitia nini? Kupitia uso. Sasa kwa nini uso usiwe ni uchi kwa mwanamke kama yule? Kama wewe sheria kidharura imekuruhusu, vipi bila dharura uruhusike wewe kuangalia uso wa mwanamke? Leo za kumwona kijana anaoa mwanamke, sababu ni ndogo tu, tuelewana vizuri sheikh. Akuona chochote kwenye uso wake, kaona dimples. Mtoto wa kike yule akicheka, umwaingia ndani, basi hapo amekufa, ameoza sheikh. Ama akizungumza hapa kwenye meno ya mbele hapa, athanayatul ulia, haya ya juu hapa, kuna mwanya hapo, kuna mfereji. Akifanya hivi, basi mwanamume amekufa, ameoza sheikh. Ikiwa ule uso umeufunika, utaviona hivyo vitu? Uvioni. Lakini pia ukija ukiangalia viganja vya mwanamke, siri yake ni nini? Khusubatul badani, ni ulaini wa mwili wa mwanadamu. Mtoto wa kike unamjua ulaini wa mwili wake kwa kupitia hivi viganja shekhe. Umeambiwa uviangalie. Kwa sababu gani? Usije ukaoa mwanamke ambaye mkono wake ni mfano kama wa msasa wa kusafishia yale madude madude ya mbao yale. Akija akikushika uone umeshikwa na mwanamke, kumbe mwanamme.